Itakuwa hatari.
Ubingwa wa ligi
Inshallah, tunategemea ubingwa, ndio timu ya mpira hii bwana.
na kimataifa vipi?
Hii timu ya mpira bwana. Kwa hiyo lazima tutegemee ubingwa.
Na upande wa kimataifa wanatamani kufanya vizuri pia huko.
Huko bado mbali sana. Bado timu yetu imesajili, kwa hiyo tuiache mwalimu afanye kazi yake. Lakini timu nzuri, wachezaji wazuri, lakini tamasha lilikuwa zuri zaidi.
Simba na mchezo unaofuata dhidi ya watani zao, mchezo wa kufungua ligi, pengine tuambie kwa hii performance ambayo tumeshuhudia leo, kipi hasa ambacho unakiona wewe kama shabiki lakini pia kiongozi mwandamizi?
Michezo hii ya dabi ni michezo mikubwa, huwezi kuitabiri.
Ndio.
Kwa hiyo Simba imesajili, Yanga imesajili, kwa hiyo ni michezo ambayo haitabiriki. Kila mmoja anataka kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo niseme tu kwamba itakuwa mechi nzuri, mechi ngumu. Mengine tuwaachie makocha uwanjani watafanya kazi yao.
The way ambavyo unaitazama performance ya Simba Sports Club, kitu gani ambacho twende tukakiexpect kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi naamini timu yangu ni timu nzuri na naamini itafanya vizuri. Kwa hiyo wanachama na wapenzi waendelee kuiombea timu yao. Nafikiri bado Simba inaendelea kujijenga. Wachezaji wengi wameingia, kwa hiyo naamini itahitaji muda kidogo kuweza kufanya vizuri.
Kati ya sajili mbalimbali ambazo zimefanywa na Simba Sports Club, ni sajili ipi ambayo imekuvutia dhahiri?
Zote wachezaji wote ni wazuri. Simba haijawahi kusajili mchezaji mbaya. Wakati mwingine tu mfumo unamkataa mchezaji, lakini wachezaji wote ambao walikuja Simba ni wachezaji wazuri. Wengine mfumo uliwashinda, walipokwenda kwenye timu nyingine wanafanya vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine tu timu inamshinda mchezaji, lakini niseme tu wachezaji wote wazuri, cha msingi tuwape muda tuweze kuona kwamba wanawezaje ku perform.
Binafsi yako umekionaje kiwango cha mchezaji Doumbia? Amekuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa sana.
Mbona maswali yako ya uchokozi uchokozi?
Hapana, anaimbwa sana.
Niseme tu ni mchezaji mzuri, mpaka Simba imemuona basi ujue ni mchezaji mzuri. Lakini mengine sasa haya uwanjani, baada ya mwalimu kumpa nafasi. Mchezaji anaweza kuwa mzuri kama mwalimu ampi nafasi hawezi kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mchezaji mzuri.